Kesha la asubuhi Disemba 24 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Ninalitukuza jina lako kwa sababu ya upendo wako wa pekee. Ninasema asante kwa ajili ya mibaraka uliotupatia kila siku. Endelea kudumu kwa pamoja nasi. Na hata sasa tunapojifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema nchi mbili zalinganishwa. Imejengeka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ile aya ya 9. Neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya 9. Utukufu wa ulimwengu wa milele umefunuliwa mbele yangu. Ninataka kukwambia kwamba mbingu inastahili kushindaniwa hadi kuingia. Inapaswa kuwa lengo la maisha yako kujiandaa kwa ushirika na waliokombolewa na malaika watakatifu na Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ikiwa tungekuwa na mtazamo mmoja tu wa mji wa mbinguni, kamwe hatungependa kuishi duniani tena. Kuna mandhari nzuri duniani, nami nafurahia maoni haya yote ya uzuri katika asili. Ninayahusisha na Muumba, lakini najua kwamba ikiwa ninampenda Mungu na kushika amri zake, kuna utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana uliohifadhiwa mbinguni kwa ajili yangu. Huko, wakati pazia linalotufunika maono litakapoondolewa, na macho yetu yataona ulimwengu huo wa uzuri ambao sasa tunauona kwa mbali kupitia darubini. Wakati baka la dhambi litakapoondolewa, dunia nzima itaonekana katika uzuri wa Bwana Mungu wetu. Uwanja ulioje utakaokuwa wazi kwa utafiti wetu. Huko mwanafunzi wa sayansi anaweza kusoma kumbukumbu za uumbaji na kugundua hakuna kumbukumbu ya sheria ya uovu. Anaweza kusikiliza muziki wa sauti za asili na kugundua hakuna mlio wa kilio au kivuli cha huzuni. Katika vitu vyote vilivyoumbwa, anaweza kufuatilia maandishi yanayofanana. Katika ulimwengu mpana, ataona jina la Mungu limeandikwa kwa herufi kubwa, na hakuna ishara ya ubaya inayobaki duniani, baharini au angani. Acha fikra zako zione makao ya waliookolewa, na kumbuka kwamba watakuwa na utukufu zaidi kuliko fikra zenye mng'ao wa juu kabisa unazoweza kuwa nazo. Katika zawadi mbalimbali za Mungu katika asili, tunachokiona ni mwangaza dhaifu tu wa utukufu wake. Lugha ya kibinadamu haiwezi kuelezea thawabu ya wenye haki kwa ufanisi. Itajulikana tu na wale watakao kuiona. Akili yenye ukomo haiwezi kufahamu kwa mapana yake utukufu wa paradiso ya Mungu. Hii ni Desemba 24, mada ikisema nchi mbili zalinganishwa. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.